Mbele bwana.
Huu mtu mtoto ndio msambwa hapo, ndio alikuwa anamwombea Mungu wake, ndio ya kwanza. Kwa hivyo hiyo imezingirwa na mawe matatu, inaonyesha utatu mtakatifu. Basi ndio akafanyiwa haya mambo. Kuhusu ng'ombe, katika siku za kisasa uchumi wetu wote ulikuwa unategemea ng'ombe. Siku hizo kama ungekuwa na ng'ombe, wewe ungekuwa sio mtu. Kwa hivyo it was a sign of our economy. Kama ungekuwa na ng'ombe, wewe ungekuwa mtu maskini na ungekaa na watu. Kwa hivyo ndio ng'ombe inauputiwa hivyo. Mila yetu iko katika hali ya hatari. Huenda kwa miaka 100 ijayo tusipochunga hatutakuwa na sherehe kama hii, kwa sababu wale watu ambao wametimiza sherehe ambazo Mzee Ininge alikuwa ametimiza hawako kwa sasa. Ukiona hizi miti hakuna watu wamepanda. Labda mniombee mimi sasa niende nikapande huu mti, na huwa sio rahisi. Ukipanda huu mti lazima uwe mtu anaitwa kwa Watachoni Omravola, mtu mtakatifu ambao hauna mambo haya ama yale, ambao uko straight, hausemi uongo, unakuwa mtu ambaye utazungumzia jamii na isikie. Kwa hivyo tunapoendelea mbele, tunahimiza watoto wetu pia walinde mazingira yetu. Tunaambiwa leo ni siku ya kupanda miti, na kupanda ule mti peke yake ulikuwa unaonyesha kwamba lazima tulinde mazingira.
Wenye wako watakatifu kwa Watachoni ni wachache. Na ndugu yangu Eric vile alisema, inachukua muda mtu kujipima na kujiangalia unatosha ama utoshi. Ukipanda hiyo mti huwezi gombana na mtu mwingine. Ukipanda hiyo mti huwezi enda kwa bibi ya mtu. Ni mtu mwenye unakaa maisha ya utakatifu. Sasa tunataka kusema ya kwamba huyu mzee amemaliza mambo yake mzuri sana. Hata sisi tunataka tuende Likuyani kuclaim our land that belongs to the Tachonis, kwa sababu hizo miti ziko huko na inaonekana ancestors wetu ndio walianzia huko Likuyani na Lugari huko ndani. Hiyo miti ni ishara, pahali ukiona hiyo mti unajua Mtachoni aliisha.